Paza Sauti.
E bana, mtazamaji wa Ambwene Online TV, bado tunaendelea kupaza sauti na watu wengine, bado tuko mitaa ya Matunda SB. Nimekutana na bibie mwingine. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Elizabeth.
Unaitwa Elizabeth. Naona una furaha Elizabeth.
Ndio,
Tunatamani upaze sauti kwenye kile kitu ambacho kimewahi kukutokea kwenye maisha yako ya na kikakuumiza kiasi kwamba hata ipite miaka mingapi, yani huwezi kukisahau. Kitu chochote kile ambacho kimewahi kukuumiza, iwe kazini, maisha, chochote, life, chochote kile, mapenzi, yani mahusiano, chochote kile.
Mimi nishaigombana na mume wangu.
Mmeo, ina maana ulishawahi kuolewa?
Ndio.
Okay, kisa cha kugombana, yani mpaka mkagombana, na sasa hivi vipi, mnaishi wote au mshasameheana?
Tushaachana, kila mtu yuko peke yake.
Okay, hapa hapa Matundasi.
Hapa mimi nimekuja kufanya kazi tu.
Oh, sababu ya wewe kugombana na mmeo ilikuwa nini?
Ila mimi kwa fikira yangu ni mimi naisigi kama labda ni familia, kwa sababu mimi nilivyokuwa nazaa watoto walikuwa wanafariki. Nimebahatika kupata mtoto mmoja, ila watatu wote walifariki.
Aha, yani
Na vizazi vinne tu.
Una vizazi vinne lakini vitatu ulishazika, kimoja ndio kimebaki. Vyote kwa huyo huyo mmeo.
Wakati ananikuta nilikuwa na ujauzito. Kweli tukavumiliana, nilivyojifungua ndo kuja kunioa. Bahati mbaya mtoto alikuwa amefariki, nikakaa muda fulani ndo tukaoana.
Okay, kwa hiyo ulizika watoto watatu wote kwa huyo mme wako na uliye naye sasa hivi sio wa huyo mme wako.
Na ni huyo huyo mume wangu.
Hasa kwa nini sasa familia yenyewe iingilia kati bado ulishapata mtoto? Sawa, vizazi vingine vilikufa lakini mmoja si alibaki.
Tuliachana nikiwa na ujauzito. Unaona? Nikiwa na ujauzito mimi uzazi wangu ni wa shida. Unaona? Kwa hiyo yani kujifungua kwenyewe inakuwa ni shida. Na yule mtoto nilibeba mimba mwaka yuko tumboni. Kwa hiyo mpaka ninavyokuja kujifungua, na ndio maana hata mume wangu hana uhakika na huyo mtoto.
Aha, yani ni kwamba baada ya kuachana uliachana naye ukiwa una mimba. Ah, kwa mpaka sasa hivi mtoto ni wake lakini mwanaume hana uhakika kama ni mtoto wake.
Hana uhakika, ila yani analabdisha tu.
Aha. Mshai labda kujaribu kwamba umwaminishe zaidi kwa kufanya vipimo ili akuamini?
Kwa kuhusu hivyo sikuwahi, ila nishaimuuliza baba mkwe kuhusu maisha ya mtoto wake, maana si unajua yeye ndo mzazi. Nishai kumuuliza bwana nani baba, huyu ndugu yangu labda yuko mzima kabisa, kwa sababu hakuna mtoto ambaye nilishaizaa akafiki kwamba ni mtoto wake.
Aha, kwa hata ukishika mimba bado uko ndani ya ndoa, bado mmeo alikuwa anapata mashaka kwamba sio yani sio watoto zake na bado uko ndani ya ndoa.
Ndio.
Yeye kitu kinachomuumiza sana ni kwamba alikuwa na mume wake na huyo mume wake walikuwa wanabahatika kupata watoto, lakini watoto wote walikuwa anawazika. Vizazi vitatu kazika, kizazi kimoja ndo kabaki nacho. Ni kwamba bado yuko ndani ya ndoa na mume wake alikuwa haamini kama wale watoto wote au ujauzito wote alikuwa anabeba ulikuwa ni wa mume wake. Yaani mume wake alikuwa haamini kama wale watoto walikuwa ni wa kwake aliokuwa wanazaa. Ingawa alizika, lakini bado mume wake alikuwa haamini kama ni watoto wake. Hajui mpaka leo kwamba mume wake alikuwa ni mzima ama la, kwa nini alikuwa anakataa vitu vile au alikuwa anakataa wale watoto. Kitu ndo kitu kinachomuumiza sana, mbali na kwamba kaachana naye, lakini bado anawaza kwa nini mume wake alikuwa anakataa wale watoto, yeye ni mzima ama la. Mimi ni Esca Toto, bado tunaendelea kupiga story na watu wengine.